Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama kengele. Mbengo TV, we are the best.
Mwanamuziki Diamond Platnumz ameendelea kuzilisha kuwa yeye ni nguli wa muziki wa Bongo Flava, na kumekuwa na msemo mpya ambao amekuwa akiutumia, anapenda kujiita baba lao. And this time inaonekana mwanamuziki Diamond Platnumz anataka kuzilishia watu kwamba yeye ni baba lao kwenye game la muziki wa Bongo Flava. Kumekuwa na video kadha wa kadha ambazo zimekuwa zikitrendi sana mtandaoni, zinamuonesha mwanamuziki Diamond Platnumz akiwa visiwani Zanzibar, ambako huko amekwenda kwa ajili ya kutayarisha video ya wimbo wake mpya kabisa ambao unakuja kutikisa Bongo Flava, lakini pia ni wimbo ambao utateka soko la Afrika. Ikumbukwe mwanamuziki Diamond Platnumz ana muda mrefu sana hajaweza kutoa nyimbo, na nyimbo yake ya mwisho kabisa alikuwa ameshirikiana na msanii Teni kutoka huko nchini Nigeria. Ni bonge moja la ngoma ambayo ilifanya poa sana, lakini baada tu ya hiyo ngoma kuweza kuiachia amekuwa kimya kwa muda mrefu. Mwanamuziki Diamond Platnumz hakuweza kuachia ngoma yoyote ile ya kwake peke yake, lakini this time inaonekana mashabiki wamekuwa wakimpigia kelele sana, wakitaka waione kazi mpya ya mwanamuziki Diamond Platnumz, na yeye mwanamuziki Diamond Platnumz anaamua kukata kiu ya mashabiki zake kwa kuachia bonge moja la ngoma ambayo anatarajia kuiachia siku za hivi karibuni. Huko visiwani Zanzibar, mwanamuziki Diamond Platnumz ameonekana akiwa na Tanasha Donna ambaye ni baby mama wake, ambaye wamefanikiwa kupata mtoto mmoja anajulikana kwa jina la Naseeb Junior. Moja kati ya jambo ambalo limekuwa likitrendi sana ni kuhusiana na korabu ambayo Diamond Platnumz amemshirikisha Tanasha Donna.
Mama. Asa baby kushumile kitome mama. Asa baby kushumile kitome
Tanasha Donna ambaye ni mpenzi wake. E bwana, itakuwa ni bonge moja la ngoma ambayo inaweza katikisa Afrika kiujumla. Mwanamuziki Diamond Platnumz kushirikiana na mpenzi wake Tanasha Donna all the way from 254. Kuna kionjo ambacho kimekuwa kikitrendi sana mtandaoni, inamuonesha mwanamuziki Diamond Platnumz akiwa studio, lakini pia upande wa pili inasikika sauti ya mrembo Tanasha Donna.
mama. Asa baby kushumile kitome mama. Asa baby kushumile kitome.
Unaambiwa penzi la mwanamuziki Diamond Platnumz limekuwa ni kama penzi la Jay-Z na Beyonce. Ikumbukwe huko nchini Marekani Jay-Z na Beyonce wamekuwa wakifanya ngoma kwa pamoja, na ikumbukwe wawili hao ni mke na mume. Sasa jambo hilo tunaona linakuja kujirudia huku nchini kwetu Tanzania. Mwanamuziki Diamond Platnumz ameamua kushirikiana na mrembo wake Tanasha Donna kwenye ngoma ya pamoja. Moja kati ya shabiki mtandaoni wamekuwa wakitaka itangulie hiyo ngoma ambayo Diamond Platnumz ameshirikiana na Tanasha Donna. Ikumbukwe kuna tetesi ambazo zina trend sana, ikisemekana kwamba mwanamuziki Diamond Platnumz huko Zanzibar anatayarisha kazi mbili. Kazi ya kwanza ni kazi ambayo ameifanya yeye peke yake, lakini pia kazi nyingine ameweza kushirikiana na mpenzi wake Tanasha Donna. Hivyo basi mashabiki wengi wamekuwa wakitaka itangulie hiyo ngoma ambayo Diamond Platnumz ameweza kushirikiana na Tanasha Donna, na hiyo ngoma ya pili ndiyo ifuate. Inaonekana mashabiki wamekuwa wakimpenda sana Diamond Platnumz na wamekuwa wakikubali kapo ya mwanamuziki Diamond Platnumz, hapa nikimaanisha Tanasha Donna pamoja na Diamond Platnumz. Jambo kubwa ambalo limekuwa likiwaumiza watu wengi zaidi ni pale ambapo mwanamuziki Diamond Platnumz anaonekana akimpa airtime kubwa sana Tanasha Donna all the way from 254. Watu wamekuwa wakijiuliza ni kwa nini mwanamuziki Diamond Platnumz anashirikiana na Tanasha Donna kwenye wimbo wa pamoja. Wengi wao wamekuwa wakisema Tanasha Donna hana kipaji cha usanii, hapa wakimaanisha kwamba Tanasha Donna sio msanii na hana kile kipaji ambacho kinaweza kikapelekea kuweza kushirikiana na msanii Diamond Platnumz. Wengi wao wamekuwa wakisema Tanasha Donna anafaa kuwa mama wa nyumbani na anafaa kuendelea kumlea mtoto wao kipenzi ambaye ni Naseeb Junior. Lakini kwenye upande wa muziki watu wengi wamekuwa wakikataa na kusema kwamba no, Tanasha Donna anatakiwa aendelee kufanya shughuli zingine za kawaida, lakini kuhusiana na mziki basi amwachie mwanamuziki Diamond Platnumz. Lakini pia upande wa pili wamekuwa wakimkubali sana Tanasha na wakisema kwamba ana sauti nzuri ambayo imekuwa ikiwavutia watu wengi, lakini pia utunzi wa nyimbo zake umetulia sana. Lakini kubwa kuliko yote ni kwamba hata kwenye upande wa video basi Tanasha Donna amekuwa akiact vizuri sana. Na moja kati ya ngoma ambayo ameweza kuitoa Tanasha Donna ni ngoma ambayo ameweza kushirikiana na msanii Mbosso kutokea kwenye lebo ya WCB Wasafi. Ni ngoma ambayo imezilisha ukali wa Tanasha Donna, yani Tanasha Donna ameweza kuonesha ukali wake kwa sababu alifanikiwa kumkalisha chini msanii Mbosso, na Tanasha Donna akawa ameibuka kidedea kwa kumkimbiza Mbosso kwenye wimbo huo. Sasa hayo sio maneno yangu mimi, bali ni maneno ya mashabiki wa muziki wa Bongo Flava. Sasa wale mashabiki ambao wanamkubali sana mwanamuziki Diamond Platnumz pia wametokea kumkubali Tanasha Donna na kusema kwamba hiyo korabu ambayo inakuja ya Diamond Platnumz pamoja na Tanasha basi itakuwa ni korabu moja bab kubwa, yani ni korabu ambayo iko poa sana. Yes, kwa mwaka huu 2020 mwanamuziki Diamond Platnumz atauanza kwa kuachia ngoma kali kama hizo. Ikumbukwe mwaka 2019 mwanamuziki Diamond Platnumz aliweza kufanya mambo mengi sana makubwa, lakini pia aliweza kutoa nyimbo nyingi sana. Na moja kati ya nyimbo ambayo ilifanya poa sana kwa mwaka 2019 ni nyimbo ambayo aliweza kushirikiana na mkali wa muziki kutoka nchini Kongo ambaye anaitwa Innoss'B. Hiyo ni Yope Remix. Ni bonge moja la ngoma ambayo imefunika ngoma zote kwa mwaka 2019. Hapo nikizungumzia namaanisha kwamba kufunika kwa idadi kubwa ya viewers huko YouTube. Lakini ukizungumzia ukali wa kawaida basi mwanamuziki Diamond Platnumz nyimbo zake zote zimekuwa ni kali sana. Lakini kwa mwaka 2019 hiyo nyimbo ambayo mwanamuziki Diamond Platnumz ameshirikiana na Innoss'B kutoka nchini Kongo ndio nyimbo ambayo inashikilia nafasi ya kwanza. Lakini kwa mwaka huu 2020 mwanamuziki Diamond Platnumz anauanza kwa namna nyingine, namna ya kitofauti kabisa. Mwanamuziki Diamond Platnumz akiwa location anaonekana akiwa na warembo kaza wa kaza, lakini pia ameweza kusafiri na timu yake yote ya WCB Wasafi, kuanzia wasanii mpaka mameneja. Yes, unaambiwa hayo ndiyo maandalizi ya video ya wimbo mpya ya mwanamuziki Diamond Platnumz. Sasa huu ni mwezi sasa tukiwa tunaendelea kutafuna mwaka 2020, mashabiki wa Diamond Platnumz wanataka mwanamuziki Diamond Platnumz kwa mwaka huu 2020 aweze kutembea spidi ya 4G, yani iwe ni spidi ambayo itawakimbiza wasanii wengine. Lakini pia wengine wanaliki kusema sasa Diamond Platnumz waachie vijana wako na wenyewe waweze kukimbiza ili waweze kufika mbali. Na kama utakuwa na kumbukumbu vizuri kwa mwaka 2019 ulivyoisha, mwanamuziki Diamond Platnumz aliweza kuwa katika sintofahamu na msanii wake Harmonize ambaye alijiondoa kwenye lebo ya WCB Wasafi, and this time tunashuhudia mwanamuziki Diamond Platnumz amekuwa akilinganishwa sana na Harmonize ama kushindanishwa. Sasa kwa mwaka huu 2020 anavyoanza mwanamuziki Diamond Platnumz, maswali mengi yamebaki kwa mashabiki kwamba ni mwaka ambao mwanamuziki Diamond Platnumz huenda atazilisha ukali wake kwamba hakuna msanii kama yeye na hakuna msanii ambaye anaweza akamsogelea. Hili linaweza likawa ni dongo ambalo linaenda upande wa pili wa Konde Music Worldwide, kwa sababu ni moja kati ya watu ambao wamekuwa wakishindanishwa sana na Diamond Platnumz. E bwana, huyo ndio Simba ama Diamond Platnumz. Kaa mkao wa kula kwa ajili ya kuweza kupokea wimbo wake mpya kabisa ambao unatarajia kutikisa soko la muziki wa Bongo Flava ndani na nje ya Afrika.